Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye kipindi cha Darubini ya Ujenzi. Langu jina ni FrancisWairura, na kama vile ambavyo tumekuwa tukikuahidi ni kwamba tutakuletea mtaalamu ambaye ana ujuzi sana, ambaye ana tajriba ya miaka mingi sana kuhusiana na ujenzi, kuhusiana na investments, kuhusiana na mambo mengi sana, real estate. Na hii leo tumebahatika sana kwa sababu tumeweza kutembea katika afisi za Nyumbani Concept, na tunafurahia sana kwa sababu tumeweza kupatana na Madam Faith ambaye atatupa tu ile ambayo tunasema kwamba ni kitambulisho, atatueleza ni nani, anafanya nini, na zaidi ya hayo ile ambayo tunasema kwamba ni background information ama ile ambayo tunasema kwamba ni introduction kuhusiana na Nyumbani Concept. Karibu sana Madam Faith.
Nashukuru.
Naam, hebu tueleze Nyumbani Concept na zaidi ya hayo utueleze wewe ni nani na hapa mahali ambapo tulipo ni wapi?
Habari watazamaji, kwa majina naitwa Faith Njuguna. Mimi ni General Manager, Sales and Marketing, Nyumbani Concepts. Nyumbani Concepts, we are a real estate developer. Sisi tunatengeneza manyumba ambayo ni housing, we call them affordable housing. And we also deal with serviced plots. Nikisema serviced plot ni ile plot ambayo inakuja na maji, inakuja na stima, inakuja na it's in a gated community, inakuja na perimeter wall. So zile vitu ambavyo unahitaji tu kwa estate ndio uweze kujenga, those are the kind of plots that we sell.
Umewezaje kudumisha uhusiano mwema baina yako na wateja na labda ni mikakati gani unatumia kuwafikia malengo katika sekta hii?
Number one ni kwamba tumeweza kufill the gap in the market. And number two, we are people who are very strict to our values. And I would mention maybe few of our values, which is timeliness. We also believe in integrity. We believe in value. We believe in inclusivity. So kitu kimoja ambacho kimeweza kutuwezesha for us to be in the market and to be very strong in the market, it's because we follow our values and we are very strict to them. And the other thing is that we include our clients from the beginning, through the process, from the moment the client is interested in our products, we include them until the completion point.
Hadi sasa labda ni takribani nyumba ngapi ambazo umeweza kuwauzia wateja kwa muda ambao mmekuwa mkifanya kazi?
No, that is very exciting for me because it is our achievement. I feel that we've achieved having that hatujakuwa kwa market for such a long time, but for the period of time we have been in the market, we've been able to deliver 5 housing projects. Ile tuko nayo saa hii, our latest project, it is our 5th project. So unaweza sema ya kwamba our very first project we were able to deliver in 1 year. That is in 12 months, which was last year, and we call it Boma Phase 1. Boma Phase 2, we are about to hand it over next month. Then we have Tai Estate, and then we have Fanaka Estate. And right now we are working on a project called Stawi Gardens. So it is very exciting for us to see that we have achieved all that in a very short period of time. Why? Because we believe in timeliness.
Ni utaratibu gani mteja anafaa kufuata ili kuwekeza na anahitaji mpangilio gani kwa malipo, mahitaji, kati ya mambo mengine?
Okay, great. So number one, ndio mtu aweze ku own a property or invest with us, he has to start with the need. The need, the desire. Lazima ukuwe mwenyewe wataka kukuwa na nyumba, kukuwa na shamba. Then number two, you reach out to us. Because we are out there, we market our products through our sales representative, we have our website, we have our social media platforms, and other medium of marketing. So number one, it is the interest or the desire. Number two, it is you reaching out to us. Number three, we take you through our projects. And what we believe is inaitwa evidence. Mi sitakwambia ukuje, nikuambie, nikupeleke hizi vipindi, nikuambie kuja nunua nyumba na sisi fanya hivi, and yet I have nothing to show for it. So we pride in what we have done. We pride in what we have done, the project we have delivered. So I will take you to our projects that are existing, that are there, the houses that are occupied, the houses that are ongoing. Then number two, I will take you to the current project that you are looking into investing in. Then number three, of course, you will come to the office. Sasa ukuje ndio sasa tuweze kuagree on the mode of payment, or rather I'll take you through the process of what you're supposed or what is required of you as an investor. So now kutoka hapo nikupatie offer letter, then we sign an agreement depending on vile sasa unataka kulipa. Na before hata tukubaliane on an agreement, Lazima tuelewane kwa malipo. So the moment you understand the value of the property you want to invest in, we agree, or depending with your ability as an investor, you can pay in cash and you can go the installment option. So for installment, depending with the amount required for that particular property, you can our deposit for, especially for the housings, it's 2 million shillings. You deposit 2 million shillings, and then the remaining amount you pay in a split of 12 months. So you see, we are flexible people. We allow our clients and we accommodate everyone, be it a cash buyer or be it someone who wants to invest in installment. Then kutoka hapo ukishalipa, sasa malipo itaendelea. Kama umelipa cash, in cash, so of course you will have an agreement and a signed agreement between both parties. Then kama ni installment, the same thing, and then we agree on the mode of payment. Then kutoka hapo now tunaendelea sasa na kujenga. And like I mentioned earlier on, we believe in inclusivity, meaning we include our clients right from the word go. So uzuri wa kujenga na sisi ni kwamba unaona vile mjengo unaelekea kutoka mwanzo mpaka umalizie. So kama wewe mwenyewe as an owner or as an investor, utaweza kuona ya kwamba hii inaweza taka ibadilishwe, nataka kitchen yangu ikue hapa, nataka sitting area yangu ikue hapa. So inakusaidia sana kujenga ile nyumba ambayo wewe mwenyewe ungetaka interior wise. You get?
Baada ya kuwekeza na kuanza safari ya ununuzi wa nyumba, mteja anaruhusiwa kuzuru sehemu ya ujenzi?
Kabisa, 100%. You have access to the site once you invest with us. You have access to the site. You can observe your construction ikiendelea.
Kabla ya kujenga nyumba za kuwauzia wateja, labda ni mambo gani mnatilia maanani ambayo ni ya manufaa kwa mteja?
Kitu ya kwanza tunaangalia the surrounding, accessibility to the main joints, accessibility to the malls, accessibility to the schools, accessibility to the hospitals, a place that has water, that has electricity, a place that has security also. So those are the things that we really have to observe before we even start investing ourselves as a company.
Na je, mteja anaweza kuwasiliana nawe kwa njia ipi? Na labda utueleze mahali ofisi zenu zinapatikana na pia kwenye mitandao.
Ofisi zetu ziko Westlands. Ukikuja pale Western Heights, uingie first floor, utapata Nyumbani Concepts. Na pia tunapatikana pale kwa mtandao kama Nyumbani Concepts. Ukituangalia Facebook, Nyumbani Concepts. Ukituangalia Instagram, Nyumbani Concepts. Ukituangalia Twitter, Nyumbani Concepts. Ukituangalia TikTok, Nyumbani Concepts. Kwa website bado ni Nyumbani Limited. So ukituangalia huko utapata namba zetu za mawasiliano. Then our number is 0723 310 000, 0723 310 000.
Ushauri wako ni upi kwa mtazamaji na pia mwekezaji?
Ningemwambia this is the right place to be. We have a saying that we say that Nyumbani Concepts, this is home. And it is indeed home because we have people that have experienced that. They have experienced our homeliness by investing in us. So mkikuja, tutakuja tuangalie whatever you're looking into buying, whatever you're looking into investing in, mkuje mtuongeleshe. Alafu pia wale wako diaspora, kuna watu wengi najua sana wamedanganywa huko. Tunajua sana watu wako huko ma nchi zingine, they've been lied to, and mostly by the families and people they trust back home. So now here we have, like I would say a big number of our clients ni watu wa diaspora. Mbona? Why is it that? Because we have a way of dealing with our clients and we are trusted. And vile nitasema hivyo ni kwamba watu wengi wanaogopa sana kwa sababu napata most of the companies watachukua pesa, badala hiyo pesa ijenge that particular project me as a customer I invested in, inaanza kutumika kwa project zingine. And that's why you find there's so many projects that are stalled huko nje. So unapata mtu anasikia you shy off from investing kwa sababu watu wamedanganywa sana.
Naam.
But hapa tuko, we have a very great method because we have people who we entrust these things in. Kwa sababu kama pesa imewekwa ni ya hii particular project, haiguzwi kwa kitu kingine.
Naam.
So if it is meant for this project, we make sure you have someone who makes us accountable. Ati hiyo pesa itatumika kwa hiyo particular project, lakini si project ingine.
Naam.
So we are able to balance. Yes.
Kwa miaka ambayo inakuja, mtazamo wako ni upi? Malengo yenu ni kufikia wapi?
Tutakuwa mbali sana. As in, I can say even the sky is not the beginning, it's not the starting point. Tutakuwa mbali sana. Why do I have that confidence? Because of what you have delivered, what we are about to deliver, and what we will deliver. So we have a very big vision. I know the market. In fact, I would say that we are not even up to the third as real estate to feeding the need in the market. There's a very big need in the market, and especially for the part of the affordable housing. So I am very certain that tunaenda mbali. As for now, you can imagine that you're the leading in the market. You're the leading real estate company in the market. So now you can imagine talking of 10 to 5 years to come, where we are going to be.
Wow.
Tutakuwa tumechapa Africa, tumeenda global.
Kabisa.
We shall be heard. Nataka niambie watazamaji that I have a very exciting project tunaita Stawi Gardens. Na ndio hii hapa. Hii inaitwa Stawi Gardens. This is our latest and exciting project in Ruiru, at the heart of Ruiru town, just 4 kilometers from Ruiru town. And why is it exciting? Because it's a flat roof concept, as you can see, and we are the first people in the market to come up with this concept. So this is very exciting for us. And maybe I should talk, I talk about a little bit about it. This one, the Stawi Garden, it's an estate in Ruiru town, just 4 kilometers. That it is located at along Ruiru Githunguri Road, the new tarmac road. And it's a 3-bedroom bungalow, every unit, 3-bedroom bungalow, sitting on an eighth of an acre, which is 50 by 100. So here you're getting a home, a bungalow, 3-bedroom bungalow, and an eighth of an acre. And then it has every unit, every house has 2 parking bays. There's perimeter wall, there's water ready, there's internet ready, there's electricity ready, there is intercom ready. This place, and then it's surrounded by the most exciting amenities that everyone who is looking to own a home is looking for.
Wow.
Yeah. This nyumba, this house is very affordable. Because like I was saying, an eighth of an acre and a 3-bedroom bungalow at only 5.99 million shillings. That's in cash. And someone who is looking to buy it or to owning it in installment, you only deposit 2 million shillings and then you pay 4.5 million in a split of 12 months. That's to say that installment is 6.5 million shillings only. So you're looking for a home, this is a place to be. And to get hold of us, or rather to contact us, unaweza tupata kwa 0723 310 000. 0723 310 000.
Wow, asante sana na nimefurahi kwa muda wako, lakini kuna kitu ambacho hatungemaliza kama hujatueleza. Hebu tueleze kitu kidogo tu kuhusiana na Mwangaza TV.
Okay, Mwangaza TV, clearly it's full of light. Is vile jina tu inajiita, it's full of light, and that's the reason why we are actually here with them. Because wanaleta mwangaza kwa biashara, wanaleta mwangaza kwa maisha za watu na kwa familia. Kwa hivyo ningekuahidi ya kwamba as you continue being a viewer with them, or rather being a client to them, continue, because you will never get disappointed. This is a place to be. And like I said again, Nyumbani Concept, this is home.
Thank you. Kuhusiana na mradi wa Boma 1 ambao umekamilika hapa Nyumbani Concept, ilibidi kuzuru eneo hilo kutathmini ujenzi wa kivutio, na tunaungana na mtaalamu wetu wa masuala ya ujenzi Dennis Mothoi.
Wow, na mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba ni wakati wa kupata nyumba, nyumba ambayo ni yako, mahali ambapo ni pako, mahali ambapo ni pazuri, na ndiposa kwenye kipindi cha Darubini ya Ujenzi hii leo tumeweza kuwa na mtaalamu Dennis Muthoi kutoka kwenye kampuni ya Nyumbani Concepts, na tuko naye hapa hivi na tunasema asante sana. Labda huenda uko na swali ungependa kumuuliza, usiwe na wasiwasi, kwa sababu ataweza kutupatia nambari ya simu ambayo tunaweza kuwasiliana naye na mambo yawe mazuri. Na Bwana Dennis, mahali ambapo tulipo hapa, utatueleza panaitwa vipi, hapa ni sehemu gani, na utueleze wakati ambapo labda mlisema kwamba mtatengeneza hapa pote na mtakuwa na mambo mengi, ni vitu gani ambavyo mliweza kuconsider ambavyo vinaweza kumsaidia yule mteja wenu ambaye yuko pale anatuangalia pale nyumbani na ambaye angependa labda kununua nyumba ya kuwekeza ama pia kuweza kuishi.
Yes. Aha. Okay. Mahali ambapo tuko saa hizi tunapaita Boma Phase 1. This was actually the first project yenye tulifanya. Na pia ukiwa hapa unaweza kuwa shahidi kwamba hizi nyumba zenyewe zimemalizika. Waweza kusema umeingia ndani umeona the kind of quality of finishing that we've done. Sio substandard. Ukiangalia from nje the house are looking very beautiful. So we call it our benchmarking, ama our, tutahitaji kwa kimombo, acha tuite tu our first project. Hapa ndio tulikuja, tumetengeneza nyumba 8 hapa. So Boma Estate iko Kikuyu, nyuma ya Alliance Girls, hii side ya bypass, mahali kunaitwa Mayai Hay. We are just next to another school inaitwa Great Vision, iko hii side ingine.
Yes.
Yes, hapa Kikuyu. Kutoka kwa gate pale kwenda hadi pale kwa the Southern Bypass, it's only 150 meters from the Southern Bypass. Ukiangalia tumeconsider factor ya accessibility. So kama wewe unaishi town, unafanya kazi maybe Westlands, unafanya kazi town, unafanya kazi maeneo Kikuyu, inakupatia tunaweza sema it's a good place because it's strategically placed.
Sure.
Kwa sababu unaweza tumia Southern Bypass, Waiyaki iko on the other side. Unaweza tumia hii ingine inaitwa Dagoretti Road, Kikuyu Dagoretti Road. Katikati yake kuna barabara inaitwa Muhuri Road, inaenda inakutokezea pale panaitwa Uthiru. So hata unapata ukitaka ku access the airport really easy.
Yes.
Yes.
Wow, na labda kuna wale ambao labda wamekuwa na ile mentality, wengine wana mawazo kwamba wale ambao wana own nyumba ni watu ambao wako na makazi makubwa makubwa, wale ambao wana own nyumba, wale ambao wanaweza kuinvest kwa mambo na nyumba ni watu ambao ni waduzi, watu ambao wameajiriwa makazi makubwa makubwa.
Okay.
Ningependa uweze kuzungumza na yule ambaye ni yule Mkenya wa hali ya kawaida na umweleze anaweza kujipanga vipi, anaweza kuanza kusave namna gani. Na kwa mfano nyinyi Nyumbani Concepts, ile muda ambao tunasema kwamba ni mode of payment ya kuweza kulipa nyumba, safari inakuwa namna gani, na labda mnapelekana na yule ambaye ni client, mnapelekana kuanzia chini kuja juu hadi mahali ambapo atakapomalizia.
Yes. Yes.
Hebu tueleze kidogo tu.
So tuko na modes of payments mbili. Moja tunaita cash payment na ya pili tunaita installments.
Naam.
Nikizungumzia cash payment, we give you 3 weeks, 3 to 4 weeks, ha? Uweze kutafuta ile jumla ya ile pesa ambayo tunauza hiyo nyumba. Ukiangalia hizi nyumba ambazo tuko saa hizi, we were selling them at 4.5 million. So the 4.5 million ungeileta kwa jumla, tungekupatia maybe 3 weeks to go collect that money. Kwa sababu tunaamini hiyo pesa maybe unahitaji muda kidogo ya kuweza kuikusanya yote.
Naam.
So that we call it cash. Kuna hii mode ingine tunaita installments. Installments tunakupatia muda wa 12 months kulipa. But hapo ndio tuende kwa installments, tutakuomba uweze kutupa at least 2 million, then the rest of the amount unaweza kuja kwa ofisi tupange unaweza lipaje kwa uwezo wako on the 12 months. Kwa sababu utapata kuna yule atasema naweza taka kulipa monthly, naweza taka kulipa maybe quarterly. Kuna mwingine atakwambia kuna mahali ninauza kitu, unataka maybe kuna mahali insurance inaiva, so unaweza leta ile pesa yote kwa ujumla tarehe fulani.
Naam.
Pia hiyo ni mambo utakuja kwa ofisi tuweze kukaa chini, tuweze kuangalia kampuni itaumia kweli. Kama haiwezi umia, then it's something we can consider.
Wow, kwa hivyo ni kitu ambacho
Ni flexible as much as tunakusikiza wewe, we tailor it to according to the Customer, yeah.
Wow. Asante Bwana Dennis, kuna clients wengine ama customers wengine ambao labda unajua wanasema kwamba labda ukiumwa na nyoka, ukiona kamba labda unashtuka.
Okay.
Kuna wale watu ambao bado wanauoga, anauoga kwa sababu labda alisikia mahali kwingine kulienda visivyo. Sijui utaeleza mtazamaji wetu kuhusiana vipi na Nyumbani Concept, at least ule uoga ambao labda ako nao uweze kuondoka nawe na confidence ya kuweza kununua nyumba na kuwekeza labda na kampuni yenu.
So kwa kampuni yetu, the first thing sisi husema, we are the beacon of trust and transparency. Kwa sababu kwa ile transparency ndio utaweza kututrust. So si tunasema hivi, kitu ya kwanza, hata pesa haziji kwetu. Tumekuja na tuko na bank account. Ile bank account iko na tuseme ni kama fund manager ambaye ni custodian wa ile bank account. So kazi yake ni hasa huwa tatu. Number one, kuhakikisha that the due date of the project inamalizika on time. Number two, kuensure that all the vitu kuhusiana na shamba nini, kila kitu imelainika sawa, tusikuwe tunakuzia shamba ambayo iko na deni, shamba ambayo iko na nini, hizo vitu zote. Then hiyo ingine ni kuangalia pesa yako. So pesa yako inatoka only for this project only. Kila project iko na pesa yake, na hiyo pesa inatumika kutengeneza project ile ile. Haiwezi tolewa. Let's say tuko na project saizi tuko boma 1, eh? Tuko na boma 2. Pesa ya boma 1 haiwezi enda boma 2 na ya boma 2 haiwezi kuja boma 1. Kila project na akaunti yake. Tunahakikisha hivyo, ndivyo tunahakikisha ya kwamba pesa yako inatumika vilivyo na hakuna pesa yako ambayo inapotea. Yes.
Naam, asante. Alafu napata kwamba taifa la Kenya ni taifa ambalo lina watu ambao wanafanya bidii sana, watu ambao wanafanya kazi, and especially ile ambao ni age group ambao tunasema kwamba ni age group ya hawa vijana vijana.
Yes.
Sijui utaeleza vipi kuhusiana na vijana, kwa sababu wasione kana kwamba wale ambao wananunua nyumba ni wazai, nasikia wakiitwa wazai ama wanaitwa mabuda, sijui wanaitwa namna gani, Bazuu, majina kama hayo.
Yes. Bazuu.
Hebu tueleze ni nani ambaye anastahili kununua nyumba na ni nani ambaye yuko, especially wale ambao unapata kwamba wana rent, mwisho wa mwezi analipa, mwisho wa mwezi analipa.
Okay.
Hebu zungumza na hiyo team, hiyo group.
Ningetaka kuambia hivi, kwanza kabisa ni kwamba kwanza kukuwa na shelter, it's one of the basic needs.
Sure.
And again, hii hata ni mambo ya Biblia, eh? Mungu mwenyewe ndiye alitupatia shelter. So mi ningetaka kusema hivi, kila mtu anafaa kuwa na mahali ambapo anaweza ita kwake. Na kwa especially tuseme hata rika yangu, kwa sababu hata mi niko kwa hiyo rika tu ambayo ndio bado sisi ni wachanga, hatujafika kwa mahali pa kuitwa bazuu. Ningetaka kuambia it is very possible to own a house. What you only need to do is just come, see what we have, kuja ulize naweza aje kulipa in such a way that inaweza kukusuit wewe na isikufinyilie niweze ku own ile property.
Naam.
Unaweza kosa, maybe inaweza kuwa nyumba iko juu kidogo, but pia tuko na plots. Ile plot itakaa pale maybe mwaka moja imeappreciate, unaweza iuza uweze kununua hata nyumba. Yeah, so mi na encourage wakuja waangalie nini tuko nayo, wazunguka zunguka, hata kama si kwetu peke yetu, wanaweza zunguka kule, at least mtu apate property yake ukiwa mdogo. And it's a good investment. One thing, you can never go wrong with real estate. Kila siku pesa inapanda. Ukiweka nini kwa benki kila siku, ile pesa, the value of the money always goes down. But with real estate, every time it goes up, it goes up, it goes up.
Wow.
Example, nyumba hii ambayo tuko hapa, this is the only house yenye haijakuwa occupied saa hizi. Why? Because mwenye aliinvest hapa, ile bei tulimuuzia nayo, anataka ku resell the house at a profit. Yeah? Unapata ule mtu atakulia maybe profit ya maybe 1 or 2 millions on top. Hiyo ni pesa ambayo hata ungeweka hiyo pesa kwa bank ama uweke hata kwa insurance, you'll never get such kind of return. Yes.
Kwa sababu unanieleza kutoka hapa tutaenda mahali kwingine.
Yes.
Naam, na itakuwa ni furaha kwa kubwa sana kuweza kwenda katika hiyo sehemu nyingine.
Yes.
Bila shaka Dennis atatueleza ni mahali gani ambapo pengine tutaenda, kwa sababu anaeleza kwamba Nyumbani Concept wana mambo mengi sana ambao wameweza kutuandalia. Hebu tueleze relationship yenu ama uhusiano wenu na wale ambao tunasema ni client. So far uhusiano uko namna gani?
Uhusiano uko vizuri sana. Like I told you, we would like being transparent ndio tuweze kupata trust yao.
Example, kuna wale investors ambao wamenunua huku, walinunua in the view of renting the place out. Wamekuja kwa project zetu hizo zingine and they have actually taken even more units kuliko zenye walianza nazo.
Nazo.
Hiyo ni kukuonyesha ya kwamba those people have trust in us. So we ensure that there is transparency, tunakupatia timely updates za project imefikia pale. Kama maybe kuna akosangi mashida moja mbili, but we always tunapenda uje ofisini tuketi chini tuongee, ama sisi tuje kwenu tukae chini tuongee, tutatue haya mashida, then na tunasonga mbele.
Wow.
Yes.
Na asante. Kutoka hapa unatupeleka wapi?
Kutoka hapa nataka kuwapeleka Boma 2.
Boma 2.
Boma 2, that is the project that is ongoing right now. Alafu kutoka hapo kuna project inaitwa Fanaka that we are handing over in April, end of this April. Yes.
Fanaka Estate. A dream home in Dagoretti Mtarakwa Road in Kikuyu, Kiambu County. 3-bedroom bungalows for only 5.2 million shillings. Construction underway with only 2 units remaining. Call us Nyumbani Concepts on 0723 310 000 and let's make one big family together. Fanaka Estate.
Karibu sana, tuweze kuendelea. Na wakati ambapo tulipokuwa katika ile sehemu nyingine, tuliona kwamba masuala mambo na security iko tight sana. Hebu turudishe tu upande ule mwingine wa Boma 1, alafu kisha baadaye tuweze kuja hapa tena. Bwana Dennis, karibu.
Ukiangalia ule upande mwingine, kuna zile amenities ambazo tumeweka kule, na pia zile amenities pia tutazileta huku katika Boma 2. Amenities ya kwanza ni kama already tushaanza already ukuta tumeuweka, as you can see around, tumeshaweka ukuta. Tunamebakisha mahali kidogo tu tunafaa kumalizia. After the wall tunaweka barbed fence, barbed wire, na tunaweka electric fence on top of it. Another thing, hizo nyumba tumeziweka CCTV camera per every house. And hiyo CCTV inaimarisha usalama wako wa kule, so that if anything happens unaweza kuwa na footage ya ni nini kilichoendelea.
Wow.
Yes.
Wow.
Another thing ni ati kuna the houses, we call them smart bungalows. Yeah? Because our concept sisi hutengeneza bungalows. So tunaziita smart bungalows. So nikimaanisha smart nimeleta aspect ya internet. Tunahakikisha kila nyumba iko na internet kule ndani, so that wewe ukikuja mambo ya bundles unaweka huko nje, ukiingia kwa nyumba you can enjoy good wifi, good internet.
Wow.
Yes. Another thing ni ati jambo lingine ni kwamba kuna intercom ndani ya nyumba. Kumaanisha kutoka pale kwa security lazima mtu ambaye yeyote anataka maybe amekuja kukutembelea, maybe anataka kuingia kwenye estate, haezi ingia tu bure tu. Lazima upigiwe simu, uulizwe maybe ulikuwa na kuna mtu anataka kuja kwako, upeane idhini ama ukatae.
Wow, ni kusema kwamba si ile tu unaona mtu anakuja kuingia, unamuona ashaingia kwa mlango, ashafika.
Hapana, hapana. Hata ukiangalia ile gate yenye tumeweka pale haikuruhusu kabisa, haikuruhusu kabisa uingie tu mle ndani.
Wow, asante. Kwa hivyo ni kusema kwamba vile ambavyo tumeona sehemu ile nyingine ya Boma 1, ni kusema kwamba pia hapa Boma 2 ni kusema kwamba hayo mambo yote mtaweza kuyashughulikia.
Hayo mambo yote tunaweza kuyashughulikia. Kitu kingine ambacho maybe si kusema upande ule mwingine, ukiangalia huku hizi nyumba bado zaendelea. Ikiwa this stage watu wanaweza kufanya customization. Zile nyumba the outside zote zinafanana, lakini kule ndani hazifanani. Kuna yule alisema maybe ongezea space ya hii, toa space ya hii, fanya hivi, fanya hivi. Kuna hiyo customization ambayo imefanywa kule.
Naam.
Material pia especially za kule ndani pia unaweza kujichagulia kuanzia tiles, kuanzia rangi gani unataka itumike, kuanzia ni material gani hata za cardboard na nini unataka zitumike kule ndani, kitchen unataka material gani, you get to choose. Yes.
Wow, asante sana. Na labda kuna mtu ambaye angependa labda kujua, yeye angependa kuwa na ploti, alafu kisha baadaye awaite nyinyi muweze kumtengenezea. Sijui utatueleza vipi ama utatueleza vipi kuhusiana na swala hili?
So tumeangalia that market in two ways. Huh? So kuna hii market ambayo wanataka nyumba ambayo already imejengwa. Kuna wale ambao wanatafuta, wanaomba wangepata mahali ploti, watajijengea kwa wakati wao, ama wanaweza watakuja maybe ni investment, watajenga Watauza at a later date. So we also provide that, na yote inakuanga unaona gated community. Ha? So tunakupatia zile amenities zote ambazo tunapatia hawa wenye wako huku kwa nyumba. Tunakutengeneza, tunakuwekea wall, perimeter wall, tunakuletea maji, tunakuletea stima, tunahakikisha the beacons are very clear and we even fence your plot. So hata ukakuja after miezi kadhaa bado you can still identify your plot. Pale utakuja na your own design of the house uweze kujijengea pale. Hakuna mtu atakwambia the only restriction yenye iko pale ni kwamba usitengeneze a commercial building, only residential buildings. Na ukataka tukutengenezee, utakuja tu kwa ofisi, keti na sisi tuangalie BQ, tukwambie this is what you will require. If you meet the expectations, tunakuja tunakujengea.
Wow, na labda kuna mtu ambaye anauliza wakati ambapo ashamaliza kila kitu, nyumba ashamaliza, mshamaliza kutengeneza, sasa ni ile kumpatia ama ile ambayo tunasema kwamba ni handing over. Labda inachukua muda gani ndiposa labda zile documents ziweze kupitishwa na ziweze kumfikia aweze kuwa nazo pale kwenye mkono wake?
Muda ambao sisi huchukua ni only 12 months, miezi 12 peke yake. Once tumeingia kwa site tunajipatianga 12 months. Kazi ambayo unaiona hapa saa hizi ni kazi ambayo imeanza Februari. So saa hizi tuko mwezi na nusu, kazi ambayo unaiona saa hizi.
Naam.
That means in next year February, hizi nyumba zote jinsi vile umeona kule Boma 1, kutakuwa na watu wanaishi kule.
Wow, asante sana.
Yes.
Na hebu tueleze na uweze kutuguide.
Yes.
Ni makosa gani watu wanafanya wakati ambapo wanapojenga, wakati ambapo wanaponunua ardhi, wakati ambapo wameanza kuwekeza? Kwa sababu unapata kwamba labda kuna mtu ambaye anasema kwamba analia, labda alifanya makosa. Ni makosa gani sana sana yanafanywa na tunaweza kuyazuia kwa njia gani, Bwana Dennis?
Mimi huambia clients wangu hivi, you have to do the due diligence. Usiende tu uanze tu kununua tu property. Lazima ukishapata property ambayo unataka kununua, itisha documents. Itisha documents za pale, itisha documents za ile land iko pale, tuangalie title, hii shamba kweli ipo ama yuko. Enda kwa lands, angalia registration, iko na kesi hiyo land ama iko sawa, hizo vitu zote. The best thing ni ukiwa unatumia wakili inakuwa even easier for you, kwa sababu atakufanyia hayo yote kwa pamoja. Kwa saa ingine kuna watu ambao unapata hawaelewi haswa ni nini ambacho hicho wanachotaka.
Naam.
So unapata mtu alishanunua, then baadaye unasema, "Ah, I wish ningefanya more research. I wish ningependa eneo hili kuliko lingine." Kuna all those factors. So before mtu a decide on a property, mi huambia watu kununua property si kama kununua mkate.
Naam.
Unajua mkate utaula na uishie hapo. Property utakaa nayo. It's a long term investment. So take your time. Jiulize maswali, location iko sawa, nina hiyo pesa, due diligence nimefanya, so that usije ukaregret kule baadaye.
Naam.
Also know the kind of materials zenye unataka. Kama ni nyumba unataka kujijengea wewe mwenyewe, jua design ya nyumba yenye unataka. Know the kitchen that you want to look, how to look like. And take your time. Hata huku kwetu ukija, maybe the design of the house maybe haikufurahishi kidogo, maybe the interior, tunaweza kaa chini tuangalie hayo maneno, tukutengenezee as according to vile wewe mwenyewe unataka, kwa sababu tunataka baada ya kukupatia ile nyumba utanikumbuka useme na Dennis aliniuzia kitu mzuri.
Kweli.
Hiyo kampuni ambayo Dennis anafanyia kazi ni kampuni ambayo ni nzuri kabisa.
Naam, na naona kwamba wakati ambapo huku naona kwamba kuna jengwa, naona kwamba kuna watu ambao wanaendelea na kazi, pia naona kwamba kuna watu ambao wanakuja, wanaangalia.
Yes.
Sijui hii hali iko namna gani wakati ambapo labda mjengo unapoendelea, labda ni vizuri mtu kuja kuangalia mjengo wako umefika, mjengo wake mahali ambapo umefika.
Now, tunaweza anzia, naweza sema hivi, hapa Boma 2 tukianzia tuko na nyumba 49, of which moja tumeifanya tunaita green area.
Yes.
Ploti moja hatutajenga, itakuwa ni ya kutumika na each and every person kule.
We call it a green area, especially mahali pa watoto kucheza, maybe an extra parking. Nyi mta decide vile mtaitumia. So kwa wakati huu saa hizi hapa Boma 2 tumeuza nyumba 47. Tuna nyumba moja tu ambayo ni available at this time right now. Na unaona mahali nyumba zimefikia, zingine hata bado zijatoka chini, but because of the trust you can see zote zinasonga, and because of the track record. Another thing, hiyo ni kitu nilikuwa nimesahau kidogo, wakati una invest angalia sana ile gari ambayo unatumia, ile kampuni ambayo unatumia ni kampuni ambayo iko na track record, ni kampuni ambayo yale mambo ambayo inasema inatimiza imetimiza. Kuna watu ambao wameuzia na wakamaliza a project. So those are things that you really should look at. Yeah. So wakati tuko na wewe hapa, unaona kuna clients wanaingia, kuna wengine ambao already washanunua huku wanataka kuona the progress ya mahali nyumba zao zimefika.
Kweli.
Wengine wamefanya customizations, wanakuja kuangalia vile niliambia contractor anifanyie nyumba yangu, ametimiza as according to vile tulikuwa tumesema. Kuna wengine wanakuja kuangalia hii nyumba ambayo imebaki kuuzwa iko wapi, wanaangalia kama wanaweza pena eneo vile inakaa, kama wamekuja kujiangalilia so that they can make the buying decision.
Naam.
Yes.
Wow, na mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba ni kwenye kipindi cha Darubini ya Ujenzi, na hapa ndipo mahali ambapo unapopata tu ujumbe unaelezwa na unagaidiwa vizuri kabisa vile ambavyo unastahili kufanya. Na nataka kumuuliza Bwana Dennis kwa sababu napata kwamba kuna maswali mengi ambayo yanakuja kuhusiana na mambo na affordable houses ama affordable housing. Vile ambavyo serikali ilisema, Rais Uhuru Kenyatta alikuja akasema kwamba kuna nyumba ambazo zitatengenezwa. Sijui nyinyi Nyumbani Concept, labda mna uhusiano gani na serikali, mnapelekana vipi?
So sisi tunaweza sema we are the forefront of affordable housing. That dream ni sisi tumeiweka juu hata zaidi, but now as a private sector. So ni kweli kuna ile ambayo zile nyumba ambazo government inafanya, but pia sisi kama private sector tumekuja, we've seen an opportunity where we can provide affordable housing and even make it better. So as the government is doing that, we also on this other end tunajaribu kuabo so that each and every citizen, like I had told you earlier, deserves to have a house, deserves to have a place where anaweza ita nyumbani.
Wow.
Yes.
Wow, asante. Alafu unapata kwamba kuna mtu labda huwa anaanza safari. Unajua kwamba labda tukianza kukimbia sisi wote hatutafika. Kuna yule atakuwa nambari ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Kweli. Kweli.
Labda kuna yule mtu ambaye amefika mahali amelemewa, amejaribu, anaona kabisa kusema kweli labda analemewa tu bado, kwa sababu corona ilikuja ikaja na maneno mengi, mambo mengi, watu wakapoteza kazi, pesa hazipatikani, na alikuwa ameanza safari. Labda yule mtu mnampa ushauri gani?
Swali hilo ni swali la maana sana kwa sababu it's something that has already happened to us. Unapata kuna wale clients before corona walikuwa wamepata project, wamependa, wameweka pesa zao kule. Maisha yameanza kuwa magumu. No, wengine walipoteza makazi, wengine biashara zao zilienda chini. But as a company tulikaa chini and tukaona ni vizuri to redraft ile agreement yenye tulikuwa nao, kwa sababu kwetu hatufurahii tukwambia ati sasa juu umeshindwa kumalizia kulipa nyumba, tupatie nyumba yetu, tunataka kuiresell.
Naam.
That is not our happiness. Our happiness is we get you to give you a house, uishi kule, ukiomba unatuombea mazuri. So what happened, because kuna wale clients ambao kidogo walikuwa wanalemewa kulipa because ya makali ya corona. Tulikaa chini nao tuka redraft the agreement, the installments, hata wengine walikuwa cash tukaweka installments, wale wa installments wenye walikuwa wamelemewa kidogo tuka expand, tukakaa chini tuka expand the timelines, tukaangalia ni vipi tunaweza weza kusaidiana as much as mambo yamekuwa magumu, Bado ujenzi wao unaendelea, ujenzi unaendelea, wanatushikilia na sisi bado tunawashikilia.
Naam.
Yes.
Wow, asante sana. Na kabla ya kuweza kutamatisha kipindi cha Darubini, ningependa uweze kumshauri mtazamaji ambaye anakutazama. Na kumbuka kwamba kuna wale ambao miaka imesonga, kuna wazee, kuna kina mama, hao wote ushauri wako wewe kama sales executive manager hapa kwenye kampuni ya Nyumbani Concept utamweleza vipi?
Number one, ukitaka kufikiria kuhusu property, I advise come to Nyumbani Concepts. Na kushauri la kwanza ni ya kwamba you'll get people who are understanding. People who will give you a very good payment method and watakusikiza, watakaa chini waangalie finances zako zinakaa vipi, so that watakusaidia kupata ile property ambayo unataka sana. Kama unataka nyumba, tuna nyumba. Kama unataka ploti, tuko na ploti. Kama kwa saa hizi tuko na a new project called Stawi Estate in Ruiru. Come see what we have in Ruiru, because in Ruiru right now we are tumekuja Thika Road na tumekuja na fujo. Nataka kuchukua the whole market of Thika Road. Come see what we have. We are always open on Saturdays. Kuja visitors, tutakuwa pale kama ofisi, uliza maswali yote.
Sasa Bwana Dennis, kuna watu ambao wanatutazama, wengine ni wa umri ambao umechanganyika. Sijui ungetoa ushauri gani kabla ya mtu kuweza kuwekeza? Ushauri wako ni gani kwa hawa watu wote kabla hujatueleza mahali ambapo tunaweza kuwapata?
Ushauri wangu ni huu. Number one, look at the vehicle that you're using kufanya investment yako, especially investment ya property. Na si kujipigia, tunasema kujipigia nini?
Upato.
Upato. Ni kukwambia kwamba Nyumbani Concepts right now in Kenya is the very number one company that can provide you with the best vehicle to do real estate investing. Why? Because we have a good track record. Tuna projects ambazo naweza kupeleka uone tumemaliza, watu wanaishi kule ndani, wengine wana rent, wengine wana resell the houses to make a profit. Kuna projects that are still ongoing. Kama hii moja ni Boma Estate Phase 2 ambapo tuko na nyumba moja ambayo it is on resale. Tuko na another project just besides the Boma 2, pale mahali panaitwa Gikambura. We have two houses in an estate called Tai Estate. Two houses, sahizi wanafanya the roofing. So it is in a very nice area. If you're looking at a property in Kikuyu, kindly come and see what we have in Gikambura. If you're looking for a property in Thika Road, tumeanzisha a very brand new project called Stawi Gardens. Stawi Gardens is found in Ruiru, just 2 kilometers from where the Ruiru Law Courts ziko, in a very nice serene environment. Imezingirwa na estates after estates. So ni mahali ukikuja hata wewe mwenyewe utapenda sana. And right now is where I would advise you to come and invest your money. And after 1 year, after 12 months, you'll get a very beautiful house such as this one that we are still on doing right now. Asanteni sana.
Wow. Asante sana. Labda kuna mtu ambaye angependa kuzungumza na wewe kwa sababu amesikia mambo mawili yamemguza sana, amesikia ushauri wako, amesikia jambo ambalo kusema kweli anaona kwamba kwake lina uzito, linamvuta tu. Atakupata wapi, atawapata wapi, na labda nambari ya simu ambayo anaweza kuwasiliana na nyinyi kwa njia ambayo ni rahisi, na labda kwa social media, kwa sababu umetueleza kwamba kuna kitu umenifurahisha, umetueleza kwamba mambo na internet, hiyo kitu ishaangaziwa kila kitu. Sasa unajua kwamba Facebook, kwa social media unapatikana wapi, mtapatikana, atawapata.
Unaweza tupata kwa website. Website utatupata kwa www.nyumbaniltd.com. Kama ni Facebook utatupata @NyumbaniConcepts. Kama ni Twitter bado utatupata @NyumbaniConcepts. Kama ni LinkedIn, the same same Nyumbani Concepts, na utaweza kunipata kule.
Wow, asante sana. Labda tukitamatisha kipindi cha Darubini ya Ujenzi, utaeleza mtazamaji vipi kuhusiana na Mwangaza TV?
Ningependa kusema hivi, tuendelee kuona Mwangaza TV, wako na show ambayo ni mzuri sana, wanaangalia masilahi yako especially kuhusu property investment, na najua hawawezi wapotosha. So let's be locked to them.
Najua wako na maneno mazuri na mambo mazuri ambayo yatatufaidi.
Wow, nimeshukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka tunasema kwamba ni kipindi cha Darubini ya Ujenzi. Tumekuwa naye Bwana Dennis Muthoi, ni Sales Executive Manager ndani ya Nyumbani Concept. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, ndani ya Mwangaza TV, naitwa FrancisWairura.